Kwanza wa aina tatu: kiongozi bora, kiongozi wa kishirikishwaji. Kuna aina tatu ya uongozi ambayo ni kiongozi wa kidikteta, lakini viongozi ambao tulionao hawana sifa ya kuwa viongozi bora. Tunachokihitaji kwamba tunahitaji kama mpiga kura aje kiongozi bora katika jimbo langu. Nimemwona mbunge ambaye aliyoko madarakani kwa sasa ambaye anamaliza kipindi chake, mpaka sasa sijasikia kama amechukua fomu kwa sababu ameona hatoboi. Ninachotaka niweze kukizungumza kwamba kiongozi tunaweza kumhitaji, hatusemi siwezi nikabagua kwamba asiwepo msanii. Msanii wa aina gani katika jamii? Tunaishi katika maadili ya Tanzania, hatuishi tofauti na maadili ya Kitanzania.
Ndio.
Hatuhitaji kiongozi ambaye kwenda kutetea ushoga, hatuipendi. Kwenda kutetea ulawiti, hatupendi. Kiongozi ambaye tunahitaji kwanza mwenye uwezo wa kujieleza, kiongozi ambaye tunataka mwenye uthubutu, kiongozi ambaye tunataka mshauri wa amani, kiongozi ambaye tunataka si mchafu kitabia. Tunamtaka kiongozi pia ambaye awe mwadilifu na mwenye kuheshimu jamii ambazo zimezunguka na ambazo wazunguka, mwenye kujali familia na wapia wa kujitegemea. Kujitegemea nini? Kwamba tunaona kwamba watu wanaenda bungeni kwenda kutafuta mtaji wa maisha, sio kwenda kuwatumikia wananchi.
Ha?
Yes. Kwamba leo tukisema mshahara wa mbunge, maana yake unaweza ukaugawa zaidi ya mara 10 ndio mshahara wa mwalimu.
Du.
Mbunge ana wabunge, yani mtu anaacha kazi benki ambaye anapata posho kwa siku, mshahara mzuri, benki haimtoshi, anaenda kwenye siasa, anajua kwamba naenda kutoboa, kwamba nitakuwa nafuu hata katika mazingira ya kuweza kulipa kodi, nitatibiwa vizuri Muhimbili, hata
I say.
Hapana, kitu kinachowapeleka.
kwenda kutibiwa nchi za nje.